Habari zingine ni kwamba jopo la majaji watatu limebatilisha uamuzi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliotangaza wabunge wa Kenya Kwanza kuwa wabunge wengi bungeni. Majaji Jairus Ngaah, John Mugambi na Mugambi walitoa uamuzi huo kufuatia kesi iliyowasilishwa na Wakenya 12 wakibaini kuwa muungano wa Azimio ulikuwa na wabunge 171 huku wa Kenya Kwanza ukiwa na 156. Mahakama iligundua Wetangula hakuwa na sababu za kimsingi za kukubali uhamisho wa wabunge 14 kutoka vyama mbalimbali hadi Kenya Kwanza, jambo lililovuruga uwiano wa uongozi bungeni. Uamuzi huu umeleta hali ya sintofahamu katika bunge la kitaifa ambapo mgawanyiko kati ya walio wengi na wachache unaathiri kubwa katika shughuli za kutunga sheria. Majaji walihitimisha kuwa Wetangula hakutoa ushahidi wa kutosha kuhalalisha uamuzi wake, hivyo kufanya tangazo lake kuwa batili la kisheria.